Anashangaa, mbona mimi na elimu, mbona mimi na digrii? Nitaka nikueleze, mapepo hayajui digrii, mapepo hayajui cheo, mapepo hayawezi kujua nini yako, lakini atakujua kama una Yesu kwenye maisha yako. Kama Paulo yalimjua na Yesu akamjua, jioni ya leo yanaweza kukujua kama umempokea Yesu akawa Bwana na Mwokozi kwenye maisha yako. Ninakutangazia jioni ya leo, Bwana akutoe kwenye vifungo, akuweke huru, akuingize kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake, umilikiwe na ufalme wa Mwokozi Yesu. Ule ufalme, haleluya, haleluya. Ule ufalme haupingiki, hakuna yeyote wa kuupindua. Ukija ndani yako ufalme huu wa mwana wa pendo lake, hautapinduliwa na chochote. Hauwezi kupinduliwa na mizimu, hauwezi kupinduliwa na majini, hauwezi kupinduliwa na wachawi, hauwezi kupinduliwa na mapepo. Huo ni ufalme usiofitirika. Hakuna shetani wa kupinga ufalme wa Mungu. Ndio maana tunawasha moto, tunakiwasha mwaka huu. Lazima majini ya Kahama yatambue hilo, na wachawi wa Kahama wajue hivyo, na mizimu ya Kahama, kwa jina la Yesu, madhabahu zote lazima mji huu utatapika watu, lazima shetani atatapika watu, kwa sababu tuna Yesu anayewaokoa, anayewakomboa, anayewatoa na kwenye nguvu za tisha na kutuingiza kwenye ufalme wake. Haleluya. Nimesema nahubiri kidogo kwa sababu nataka nikueleze neno linalookoa, ni neno linaloweza kufungua, ni neno dogo sana. Kinachohitajika ni imani yako. Nisikilize vizuri. Yesu kuna mahali alipita kutenda muujiza hata moja. Shida ni kwamba watu hawakuamini. Watu walikuwa na mioyo migumu, hawaliamini neno la Mungu, hawaiamini Injili. Na kama hawaiamini Injili, Yesu hawezi kufanya jambo. Lakini kitu cha kwanza, liamini neno la Yehova. Yehova atakufufua, atakutoa kwenye vifungo, maisha yako yatakuwa huru. Huyo ndiye Mungu tunayemtumikia. Mtu mmoja apige kelele, mtu mmoja apige kelele, mtu mmoja apige kelele. Piga, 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 piga. Oh, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sijaona wanaume mnaruka na viti. Hebu muangalie jirani yako. Mwambie kama ashangilia na hirizi. Mwambie kama ushangilii wewe una hirizi mfukoni. Hebu msachi uone. Inawezekana kuna hirizi. Unajua watu wasioipenda Injili, kuna nguvu ya giza inakuwa imekaa ndani. Alafu inamwambia usishangilie, usisicheke, usifurahie, usilinge. Nisikilize nikwambie, Biblia inasema naye akisha kuja kwako utaifahamu kweli, na hiyo kweli itakuweka huru. Ukisha kuwa huru, unatembea ukiwa huru. Huwezi kuwa umefungwa, huwezi kuwa umekamatwa. Nami natangaza jioni ya leo, Mungu wangu akufungue, Mungu wangu akuweke huru, Mungu wangu akuhudumie kwa jina Yesu. Haleluya. Jua Yesu ni Yesu, Yesu, Yesu ni wa raha. Mimi amenipa raha, amenihamisha mwenyewe, amenitoa kwenye nguvu za giza, ameniokoa, amenifanya kuwa chombo kipya, na sasa ninalinga kazi. Nilisema usipotaka kuokoka, mimi na nyumba yangu tutaokoka. Usipotaka kumtumikia Mungu, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Yehova. Haleluya, haleluya. Ndio. Kuna watu hawalali, kuna watu wanakesha milima, kuna watu wanalala wanaomboleza. Bwana ana akiba wanaomwabudu. Kwa hiyo mtu mmoja asipookoka akagairi Injili, Mungu atawaleta wengine, wataokolewa. Mimi huwa sina wasiwasi napokuwa nimehubiri Injili. Mimi nimemaliza kazi yangu ni kupiga kelele, kazi yangu ni kuambia watu ya kuwa Yesu anawapenda. Ndio maana alikuja duniani akawamba msalabani, damu yake ikimwagika kwa ajili ya mtu mmoja kama Musa. Haleluya, haleluya. Oh. Haleluya. Yesu anarudi. Alisema msifadhaike mioyoni mwenu. Unamwamini Mungu, niamini nami.
Haleluya!
Amen.
Naenda kuandalia makao, nami nitarudi kuwachukua ili nilipo nanyi muwepo. Mwambie, mwangalie jirani yako aliyeokoka, mwambie una heri wewe. Mwambie Yesu alienda kukuandalia mahali. Mwambie Yesu anarudi tena. Mwambie chemka, changamka. Mwambie usipoteze wakati.